Tumeona malalamiko ya wasanii wengi sana kwamba watu wamewekwa ambao hawakustahili kwa mwaka huu.
Wamelalamika? Ah, mimi sina malalamiko yoyote kwa kweli. Sina malalamiko yoyote. As I said before, me I do music for fun. It's a hobby and sioni pia kama na maisha marefu sana kwenye mziki and so I feel like mimi I believe kwamba watu wote ambao wapo katika hiyo sekta wanajua wanachokifanya. So kama kuna upungufu wa hapa na pale, nadhani wanabidi tu wasanii ama mtu ambaye analalamika aweze kuwasilisha katika sekta maalum na wakae chini waone jinsi gani watasolve, na huenda pia wao wakawa wana sababu zao. Mimi sijui chochote kusema kweli, actually ndo nasikia hapa kwa sababu pia situmii muda mwingi sana kuingia katika mitandao.
Hujui kama tuzo zimetangazwa?
Sifahamu, nisiwe mnafiki, sifahamu.
Okay.
Yes, yani sijui na mimi maisha yangu yani mara nyingi nikiingia social media na post kazi zangu na kutoka. Kwanza maisha yangu hivi ya kawaida yako busy. Yes, kwenye biashara, kwenye watoto, kwa hiyo yes.
Kwa maana hiyo
Zamani nilikuwaga na spend sana muda sana kwenye social media, lakini siku hizi ni mara chache sana.
Okay. Sawa.
Yes.
Unataka kuquit kwenye muziki?
Sidhani kama nilikuwa pia na muda mrefu, yani sidhani, yani I don't know, lakini for me as I told you before, yani for me it was just a hobby.
Okay.
Yani nishasema hii mara nyingi sana, yeah.
Kuna vikwazo unakutana navyo labda kwenye muziki mpaka Okay.
Not really, not really. Yeah, not really. Yeah, it's just fun. It's something that I do for fun, so I don't believe kama kuna vikwazo ambavyo naweza nikavipata nikashindwa kuvihimili.
Ulipanga labda nitafanya muziki kwa miaka kadhaa?
Yes, hata sio kwa miaka kadhaa, nilipanga labda nyimbo moja mbili ni enjoy kwa sababu it's something that I've always wanted to do.
Okay.
Yes.
Okay.
Sawa.
Unaonaje baada ya kuingia kwenye muziki sasa?
It's fun. It's fun.
Unahisi
I accomplished what I wanted. You understand? Unajua kila mtu katika maisha anapewa chance ya kufanya kile ambacho unajisikia kukifanya, especially if it's a hobby and when you do it and you're happy with it, then that's you.
wewe? Yeah. Yes. Okay.